Katika maisha ya mahusiano ni jambo la kawaida sana sana kwa wenza wawili kusaidiana katika changamoto ambazo mmoja kati yao huwa anapitia. Mme akipitia changamoto, mke anatakiwa awe karibu naye kwa lengo la kumfariji, kumsaidia ili aweze kuepukana na hiyo changamoto. Lakini hivyo hivyo pia mwanamke akiwa na changamoto, mmewe anahitajika kuwa karibu yake na kuweza kutatua hiyo changamoto kama ipo ndani ya uwezo wake. Hapa tunazungumzia kusaidiana kati ya mke wa ndoa na mme wa ndoa, kwa maana mmefunga ndoa, mpo ndani, mshaanzisha familia, huko ndani kusaidiana ni jambo la kawaida sana. Lakini siku hizi kumekuwa na tabia ya utapeli katika suala zima la mapenzi. Utapeli huu wanaume huwa wanaofanya kwa njia ya akili sana ili kuweza kukuteka wewe dada, alafu mwisho wa siku anakuwa anakutumia, anatumia sehemu ya mali yako, alafu mwisho wa siku hautakuja kuona maendeleo yoyote, kwa sababu mtu tapeli siku zote anakuwa hana malengo kwako. Sasa mada ya leo inasema hivi, huyu sio mme, ni tapeli. Kuwa sana makini na mme wa aina hii. Umeanzisha mahusiano, tunachukulia mahusiano ya aina hii hapa. Umeanzisha mahusiano, wewe upo nje ya nchi unatafuta pesa zako, au upo ndani ya nchi lakini mkoa mwingine unatafuta pesa zako. Kwa wewe dada, unatafuta pesa zako, una miradi yako, una maisha yako, ukaanzisha mahusiano na mtu labda mmekutana katika mitandao ya kijamii, mmemkuta Facebook, WhatsApp au wapi, mkaanzisha mahusiano, mambo yakaenda. Mahusiano yale hamjawahi kuonana, yani haijawahi kuonana hata siku moja, ila mnapanga tu, mmeshazoeana kwamba ipo siku tutakutana, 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 maisha yanaendelea hivyo. Sasa mwenza wako alivyokusoma akaona kwamba wewe ni mtu ambaye unafanya kazi, kwa maana hiyo unaweza ukawa na kipato fulani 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 fulani. Sasa hapo anaanza sasa kutafuta njia za kuweza kuchukua pesa yako. Mara nyingi sana watu wa aina hii huwa wanabuni matukio mbalimbali kukueleza kwamba la, unajua mpenzi wangu, sasa nipo katika sehemu fulani hivi, yani huku bwana nina shida sana kama 300,000 hivi, alafu mazingira niliyopo yani hayasomeki kabisa, vipi unaweza ukanisaidia? Sasa wewe binti unaweza ukasema da, sasa hiki hapa inawezekana huyu jamaa ananipima kweli kama ananipenda au la, hebu kwanza ngoja nimtumie. Umemtumia. Kesho tena, da, unajua yani huku mama anaumwa sana, alafu nina shida kama 300,000 hivi au 200,000, nisaidie bwana, si unajua mambo yangu bado sasa hivi hayaendi vizuri. Unaona da, hiki kwa vile ni kipimo, hebu ngoja nimtumie. Unatuma tena. Siku nyingine tena kabuni kitu hiki, unatuma tena. Katika uchumba iko kitu kiache. Katika uchumba, narudia tena, iko kitu kiache, hasa kwa dunia hii ya leo ambayo tapeli anavaa kiofisa. Unaweza ukasema huyu ni mtu na elimu yake, mjanja sana, kumbe ni tapeli tu, anatumia njia ya kulaghai kimapenzi kwa sababu anajua ushampenda, ushakaona kajamani kainsamu fulani hivi kazuri kazuri, basi ndio kila kitu anaanza kukutumia, alafu mwisho wa siku ukikutana naye ndipo hapo utajua kwamba upendo ulikuwepo au hautakuwepo. Maana kila ukirudi lazima mtakwepana. Njoo tuonane hapa, akwambia mimi sipo, fanya hivi, njoo sipo. Kuna wengine wanafikia hatua kwamba anaanzisha mahusiano na mtu, yeye yupo nje ya nchi, alafu huyo jamaa yupo ndani, labda kwa mfano yupo Tanzania, alafu binti yupo nje ya nchi. Then anakuambia kwamba da, mimi bwana nataka tuwe na malengo na malengo sana, wewe nitakuoa, ila tunachokifanya sasa hivi hapa najua tunahitaji tuwe na nyumba yetu bwana, tuwe na mjengo wetu, au unasemaje? Hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa? Angalia, mimi naweza nikatoa nusu hivi na wewe ukatoa nusu, alafu tukaanza ujenzi kama hivyo. Unachukua hela yako unamtumia kiasi kikubwa, milioni 2, milioni ngapi, ukajua kwamba kule nyumbani ujenzi unaanza. Maskini ya Mungu, zile hela zinaenda zinapigwa, alafu hakuna ujenzi unaoendelea. Akauliza upo hatua gani? Ambia sasa hivi nipo hatua nzuri sana, hebu nitumie. Anaenda anapiga picha nyumba ya mtu ambayo imejengwa, anakutumia na wewe unafurahi, wow, kumbe tupo katika sehemu nzuri, sehemu nzuri. Maisha yanaenda hivyo. Siku unataka urudi, mawasiliano hayapatikani, ushapoteza kila kitu. Na hata kama akipatikana, yani mtu kama huyo huwezi ukamkamata by any means, kwa sababu ulitoa na hakuna sehemu yoyote ambayo mmeandikishiana.
Jamaa hanunui kiwanja, anatumia pesa yako na wanawake wengine. Huo ndio uhalisia. Na kueleza hili kwa sababu kesi za aina hii nishazipata zaidi ya 10. Nilianzisha na mtu mahusiano naye, akaniambia tunajenga, nikamtumia zaidi ya milioni 2, akaniambia kweli anajenga, kumbe mwisho wa siku hakuna cha ujenzi, hakuna cha nini. Nimeumia sana. Nikwambie tu hivi kwamba mchumba sio wa kumfanyia hivyo vitu hata siku moja. Sio kwa mwanamume kumfanyia mwanamke, wala sio kwa mwanamke kumfanyia mwanamume. Mchumba, yani akishaitwa mchumba, ujue huyo yupo katika hatua ya kwanza kuelekea katika ndoa, sio mme. Uchumba unavunjika sekunde tu. Uchumba unaanzishwa leo, kesho mnaachana. Sasa mnaanzisha leo, kesho mnaachana, afu hakuna mkataba wote wa ndoa ambao mmefunga. Huyo ni tapeli. Mwanamume ambaye anakupenda kweli kwa dhati na anahitaji kweli muanzishe maisha, hawezi akaja kwa staili hiyo, hawezi akaja kwa staili hiyo. Mtapendana kubwa, mtaonyeshana upendo wa dhati, mtasaidiana katika vitu vidogo vidogo sana sana vya chini ya shilingi 20,000, vile ni vitu vya kawaida. Mwenzio akakwama sehemu hii na umemtumia, lakini yani ni kuwa pia makini katika hii sehemu. Kwa hiyo mtapendana, mtaweka malengo pia, lakini malengo mtakapokutana sasa, mmeonana kweli, mkatambulishana, huyu anafahamu, huyu anafahamika kwao, hapo sasa unaweza ukasema kweli, hata tukisema mimi na mchumba wangu tunajenga, au namtumia mchumba wangu shilingi fulani aanzishe biashara fulani. Maana kuna watu nakwambia, da, unajua bwana mpenzi wangu sasa hivi sina mishemishe, hebu fanya mpango huko, kama ukipata milioni 5 hivi, milioni 2 hivi, nitumie ninunue pikipiki nianze kugangaganga, si unajua tena maisha ya mjini. Kweli bwana, mama watu unahangaika na makazi ya ndani huko, Mungu wa maskini ya Mungu, unapata hivyo vihela vyako unamtumia jamaa kule, hakuna cha pikipiki, hakuna cha bodaboda, hela ile inatumbuliwa, maskini ya Mungu. Alafu bahati mbaya hela ya laana huwa haifanyiki maendeleo yoyote. Yaani hela yoyote ambayo unaitafuta kwa laana huwa haifanyi maendeleo yoyote. Atasema pikipiki kweli unamtumia, hata akinunua pikipiki kwa sababu hana malengo kwako, pikipiki lenyewe linaharibika. Yaani maisha yanakuwa hivyo, mwisho wa siku unakuwa umepoteza kabisa. Nikushauri kitu kimoja, inapotokea umeanzisha mahusiano ya mbali na mwenza wako akahitaji umtumie pesa nyingi za matumizi, pesa nyingi za matumizi, fanya hivi, mwambie nakupenda sana na kuhitaji na napenda uwe mtu wangu, lakini jambo la kwanza kabisa kabla sijarudi, hebu nenda kajitambulishe kwanza nyumbani. Ukishajitambulisha katoe posa. Ukishatoa posa, mimi nakuja tu mwaka fulani, tukifika hapo hela si zitakuwepo, hela zitakuwepo. Ukifika hapo tunaoana. Baada ya kuoa tutafanya hayo maendeleo. Hela si zipo, shida gani? Shida ipo wapi? Tunazitunza, mwisho wa siku tunafanya maendeleo. Kwani tukianzia kwenye kupanga alafu baada ya siku kadhaa tupo tukahamia katika nyumba yetu, kuna wasiwasi gani? Ukiona kakataa, block huyo mtu, anzisha mahusiano mapya. Hakuna kitu kama hiko, utatapeliwa. Matapeli wa siku hizi wapo wengi sana, na matapeli wa mitandaoni wapo wengi sana, na kila siku wanakuja na mbinu mpya ya kuweza kukushawishi wewe dada, wewe mama, uweze kuingia katika mtego. Kwa unaweza ukaingia katika mtego na kijana ukasema, da, huyu kijana ni handsome sana, nimempenda, wow, ana maneno matamu. Kumbe mwisho wa siku yeye anachokihitaji tu ameshakusoma kwamba wewe mwisho wa mwezi unaingiza kihela fulani, kwa hiyo anatafuta njia ya kuitoa hiyo hela. Ukifikia katika hatua hiyo, utambue huyo si mwanamume bali ni tapeli katika mapenzi. Anayekupenda kwa dhati hawezi akafanya hivyo. Anayekupenda kwa dhati atakupa nyanja. Anayekupenda kwa dhati atakupa njia. Kama unaingiza kiasi fulani hivi, unaonaje ukaipatia hiyo familia yako hiyo hela, wakakufanyia kitu fulani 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 fulani. Kwa hiyo kama una hela unahitaji ufanye jambo lolote la maendeleo, ni bora ukampatia hizo hela baba yako au mama yako, ukamwambia jamani, nitafutieni kiwanja huko, nina shida, nataka nijenge. Wazazi wako watakutafutia, watakumilikisha iko kiwanja, utaanza kujenga kupitia mikono ya wazazi wako. Ukirudi nyumbani utaikuta nyumba yako safi, kiwanja chako safi ambacho kimepitia katika mikono ya wazazi wako, katika mikono ya wazazi wako, lakini sio katika mikono ya mchumba.
Hiko kitu kifute, kifute kabisa. Usipokifuta save video hii siku moja, alafu utakuja kuniambia kwamba umekutana na mwanamume au umekutana na tapeli. 99.9% ukifanya hivyo utakutana na mwanamume tapeli. Unatuma milioni 1, hela yote inaishia kwa mchepuko mwenzio, alafu wewe huku unaambiwa tu nakupenda sana, si nakuhitaji. Unadhani kwamba maneno yanatosha kukuridhisha au kukuaminisha kwamba huyo mtu anakupenda kwa dhati bila kuona vitendo vyovyote vile. Mwanamke, badilika, usije ukawa mjinga ukapoteza pesa zako, unafanya kazi nzito alafu mwisho wa siku unarudi nyumbani unalia mara mbili. Pesa umepoteza na hakuna wa kumdai. Mpenzi uliyekuwa unampenda ni tapeli kakuacha, unaanza kulia, umepoteza muda na pesa na kila kitu. Nimelieleza hili kwa sababu lipo na ninataka nikwambie wewe dada, haya maisha yapo, wanaume matapeli wa aina hii wapo. Kuwa makini sana unapotaka kufanya maamuzi haya. Ila kama ni mme wako wa ndoa, hata akisema utume shingapi ili mradi mfanye maendeleo, tuma. Huyo ni mme wako wa ndoa, kwenu anajulikana, kwao unajulikana. Kumshtaki mtu kama huyo akikudhulumu ni kitu cha kawaida, kumkamata ni kitu cha kawaida kwa sababu anajulikana, lakini usije ukapoteza pesa zako kwa mchumba, utakuja kujuta sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na imani mtakuwa mmejifunza au kupanua mawazo. Na kwa wale ambao tayari tumepitia katika hii changamoto, mmeshatapeliwa, na hapa pole sana. Inawezekana mlikuwa hamfahamu au upendo wa moyo ukasahau kwamba kuna binadamu ambao wanaigiza. Kuna watu ambao wana act kama wamekupenda, kumbe hakuna chochote, ni kutafuta tu kula pesa zako na kuondoka. Asanteni sana kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zetu. Na kwa wewe ambaye unapenda kujifunza darasa hizi kwa njia ya WhatsApp, namba ipo hapo, njoo utapewa taratibu ili uweze kupata mafunzo haya kwa njia ya WhatsApp. Asanteni sana na muwe na siku njema.